Mambo vipi mpenzi wa Trinity Media TZ? Hii inaitwa Back to Back za Social Network. Bwana, leo tumwangazia John Lisu. Leo tupige story na John Lisu kuhusu ile live recording DVD ambayo itafanyika pale CCC Upanga, au sio, Dar es Salaam. Kama unavyojua John Lisu anafanya albamu yake ya tatu ya Mtakatifu, na huyu hapa tuweze kuongea naye mawili matatu. Hebu msikilize. Naam, John Lisu huyu hapa. John Lisu, labda mimi nianze swali moja kwa moja. Kwanza hongera sana kwa ibada kubwa ambayo unamwandalia Mungu. Lakini pia tumeona umealika waimbaji wengi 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 wakiwemo Mas Masika. Mas Masika umemwandikia nyimbo nyingi sana. Umemwandikia nyimbo ngapi kwanza?
Sio nyingi, labda nyimbo kama 4 au 5 I think. Sio nyingi kivile. Yeah.
Sasa tunaelekea kwenye live recording ya John Lisu DVD live recording.
Ndio.
Unawaambiaje Watanzania wanaokusikiliza hivi sasa?
Mimi nawaambia Watanzania waje kama wananisikia kwa kweli waje. Ni event ya aina yake ya kihistoria. Unajua sijafanya live DVD recording in like 7 years, miaka 7 iliyopita.
Ni kweli.
Na hii ni experience nyingine ambayo itakuwepo. Kwanza uzuri ni kwamba tumekuwa tukijiandaa kwa mazoezi, kwa maombi. Tunahitaji, yani tunatamani kuona uwepo wa Mungu, na kwa kweli kitu ambacho kitakuwepo ni uwepo wa Mungu. Watu waje kwa wingi, na hii event imenishangaza kwa sababu watu wanakuja kutoka mbali sana.
Kweli.
Yaani watu wanatoka Mombasa, wanatoka Nakuru, wanatoka Nairobi, wanatoka Uganda, wengine wanatoka kama Mwanza, Arusha ndio siseme. Wananiambia kwamba yani mpaka wameshaweka na costa kwa ajili ya kuchukua watu Arusha kuja Dar es Salaam ndio siseme. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi waga namshukuru Mungu, event hii nikifanya event inakuwa sio event ya wana Dar es Salaam peke yao.
Okay.
Yani inakuwa ni event kubwa ambayo inawaleta watu hata kutoka nje ya nchi. Kwa mfano kuna marafiki zangu wanakuja kutoka Rwanda, wanakuja kwa ajili ya hii event.
Okay.
Yani wanatoka Burundi wengine wameniambia juzi, lakini ni kwa sababu tu wanapenda kile ambacho Mungu amenipa kukifanya. Kwa hiyo na event za John Lisu zinakuwa yani sio za kitaifa zaidi, au sio za watu wa Dar es Salaam peke yao.
Okay.
Yani mpaka nje ya nchi watu wanakuja, wanatamani pia kujifunza na kuangalia ya kwamba okay, live DVD za John Lisu waga anafanya nini. Yeah.
Okay. Kuna swali ambalo lilikuwa linaulizwa na watu wengi sana. Walipokuja vijana ambao wamefuata mfano wako na wamefanya kama wewe, na mwisho wa siku unaona umeweza kuitangaza gospel kwa mfumo mpya mwingine mkubwa na mzuri. Na wewe ukakaa kimya kwa muda mrefu, Watanzania wamekuwa wakijiuliza hilo swali. Vipi?
Unajua kukaa kimya muda mrefu pia ni maandalizi, lakini pia nimekuwa busy sana na huduma. Nimekuwa na huduma nyingi sana, nyingi sana ya kwamba natoka nje ya Tanzania narudi, na hapa ndani nimekuwa tight. Kwa hiyo na kitu kama hichi kinahitaji kutulia na kumwomba Mungu, kuandika nyimbo, kufanya vizuri, uombe Mungu ya kwamba akupe direction. Kwa hiyo ndio waga sifuati tu mkumbo ya kwamba fulani labda amefanya na mimi nifanye. Hapana, nasikiliza kutoka ndani, Roho Mtakatifu anataka nifanye nini kwa wakati huo.
Okay.
Okay, Brother John, speaking of Roho Mtakatifu, kumekuwa na mlipuko wa waimbaji wengi wa mziki wa Injili ambao wanaimba vitu ambavyo sio biblical, ambavyo sio maandiko ya kibiblia.
Yeah. Yeah.
Unafikiri nini tatizo?
Yeah. Mimi nafikiri ni kukosa tu. Biblia inasema katika Ayubu, msakeni Bwana na nguvu zake. Ukimhitaji Bwana na ukawa na Bwana maishani mwako, lazima utakiimba kile unachokiishi. Maana yake kama unaimba unakosa neno la Mungu ndani yako, Hauwezi kuimba neno la Mungu. Utaimba nini? Kwa sababu tayari uko empty. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kama umejazwa na maneno tu ya kawaida ndicho kitakachokutoka, lakini kama umejazwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ni lazima kuna kitu kitabadilisha maisha ya watu wengine kupitia wewe, na hata nyimbo zako zitakuwa na mabadiliko makubwa. Hata ukiandika wimbo, mimi wimbo nilioandika mwaka 98 unaishi mpaka leo. Ukiimbwa leo unakuwa kama umeandikwa jana. Lakini ni kwa sababu gani? Hizo nyimbo zimekuwa na uvuvio wa nguvu za Mungu. Waimbaji wengi wanaimba wimbo leo, miezi mitatu, miezi sita, huusikii tena, haupo, umeisha. Ni kwa sababu wanaimba kwa akili, lakini ndani huo wimbo haujataniwa kwenye maombi, haujatoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo umetoka kwenye akili za mtu. Unapokuja tu leo na kesho unasahaulika, haupo. Lakini nyimbo za John Lisu zinaimbwa Tanzania, nje ya Tanzania, Rwanda, Kenya, Uganda. Nyimbo za John Lisu zipo Tanzania, kila kanisa wanaimba nyimbo za John Lisu. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Yeah?
Ni kwa sababu zimetoka kwenye moyo wa Mungu, zimekuja na bado zinaishi, zinaendelea kuhudumia maisha ya watu.
Mm. Okay.
Yeah.
Tumeona kuna waimbaji wengi ambao umejaribu kuwapost kwamba wame sign in kwamba watakuwepo. Ila kuna wengine bado hatujaona wa kizazi kipya ambao umewalea na kuwakuza. Vipi hawa, au tusubiri muda bado wanaendelea na wenyewe wataendelea kuonekana?
No, nadhani hawataendelea kuonekana kwa sababu wengine ambao nimewakuza wakina Bombi Johnson, watu wengi wakina Christina ambao nafanya nao kazi, wale sijawaposti ni kwa sababu wako tayari kwenye timu.
Mm.
Yaani timu ambao nafanya wapo ndani ya timu. Kwa hiyo nisingeweza kuendelea kuwatangaza na wakati wako kwenye timu. Yaani ni watumishi ambao nafanya nao kazi wapo. Lakini hao ambao nimewatangaza ndio watakaohudumu siku hiyo, na wengine najua kuna groups zingine zinatoka Nairobi, Kenya, wameniambia juzi ya kwamba wanakuja, ni groups nzuri sana ambazo mimi mwenyewe nawapenda, lakini tayari tangazo nilishalitengeneza, lakini hao wakija lazima watapata nafasi ya kufanya kitu wengine. Kwa hiyo bado kuna waimbaji wengine hawajatangazwa, lakini siku hiyo Mungu anaweza akafanya maajabu na wakawepo kuhudumu. Yeah.
Okay. Swali langu la mwisho, unahisi kutakuwa na utofauti gani au utaonyesha tofauti gani kwa yale matamasha uliyoyafanya nyuma hapo na hili unaolifanya mwaka huu wa 2019, ikiwa ni baada ya mwishoni mwa mwaka kabisa?
Ndio.
Unahisi kutakuwa na tofauti gani au na ladha gani mpya ambayo itakuwepo sambamba na hizi baada zinazoendelea kwa muda huu ambao zimeleta tofauti, zimeingizwa tofauti mkubwa sana na vijana wa kisasa?
Utofauti ni kwamba Mungu wetu ni mpya kila siku asubuhi, Biblia inasema, na yeye ndiye tunayemhitaji. Anaposhuka mahali utofauti unatokea. Unaona eh? Sisi kama wanadamu tumejiandaa. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Sisi tumejiandaa kama wanadamu, tumepiga mziki mzuri sana. Yaani mziki unaolia kwenye hii concert ni mziki ambao mimi mwenyewe naufurahia, sijawahi kupiga mziki wa aina hiyo. Unaona eh? Wanamziki wazuri, waimbaji wazuri, na arrangement ya stage itakuwa ni the best. Yaani mpaka huyo mtu wa light mwenyewe akaniambia, John, huu mchoro uliochora Tanzania au Afrika Mashariki hapa haijawahi kutokea. Kwa sababu ninatamani setup nzuri ya stage, ya light, ya kila kitu, ya music mizuri.
Mambo
Yaani kuanzia wiki before ninaanza kufanya rehearsal ya recording ukumbini, kwa sababu nataka kila kitu kikae vizuri.
sawa.
Kwa hiyo utofauti, watu watakaokuja ndo watajua ya kwamba utofauti John Lisu yule waliomzoea na huyo atakayemwona siku ya concert ni yupi, na uwepo wa Bwana utakuwepo siku hiyo. Yaani Mungu ameniambia kwamba siku hiyo atadhihirisha uweza wake, uponyaji, nguvu za Mungu zitakuwepo zikibadilisha maisha ya watu.
Sawa.
Hichi ndicho Bwana alichosema na mimi, na nitaona Mungu akiponya watu live siku hiyo.
Brother John, tumeona kwenye listi ya waimbaji ambao umesema watakuwepo kwenye hiyo siku, mmojawapo ni Esther Nyanda kutoka Mwanza.
Yeah.
Ndio.
Unamzungumziaje Esther Nyanda?
Esther Nyanda ni dada yangu, nampenda sana, nampenda sana. Na miaka miwili iliyopita nilimwambia wakati nafanya concert ya live DVD recording, Esther utakuja Dar es Salaam kwenye live DVD yangu recording. Kwa hiyo nimetimiza maneno niliyomwambia, na ni mwimbaji ambao mimi mwenyewe nampenda. Yaani ana uwezo mkubwa sana wa uimbaji. Yaani nashangaga mpaka namwambiaga, yaani wewe sio mwimbaji wa Mwanza, yaani wewe ni mwimbaji wa kimataifa.
Amen.
Anafanya vitu vizuri sana vikubwa sana ambao sijui hata kama watu wa Mwanza wanajua ya kwamba wana mtu mzuri sana kama Esther Nyanda.
Tunafahamu.
Ndio maana mimi nikijaga Mwanza lazima nimuite na nimpe kolabo ya kuimba na mimi kwenye stage, kwa sababu napenda sauti yake, napenda kile anachokifanya.
Kwa hiyo
Yeah.
ni tutarajie korabo yoyote ile kwa mwaka 2020 ya wewe na Esther Nyanda.
Sijajua, lakini you never know, pengine anapokuja hapa Dar es Salaam kwenye live DVD tutakuwa naye labda kufanya collab kwenye nyimbo zangu. Yeah.
Akiwa tayari wewe uko tayari kufanya?
Mi niko tayari, lakini nitaangalia tu time ambayo itakuwepo, kwa sababu ni lazima tufanye mazoezi, tuweke vitu vizuri.
Ni kweli.
Yeah.
Naam, tukushukuru sana na tukutakie maandalizi mema ya ibada hiyo kubwa ya tarehe 1 Disemba.
Asante sana bwana, nawakaribisha wakazi wote wa Mwanza. Na ninachoshukuru ya kwamba nimepata simu nyingi sana kutoka Mwanza, watu wananiambia wanakuja. Kwa hiyo ninajua wa Mwanza wanakuja, wanakuja kabisa.
Naam, timu ya Trinity Media TZ tuko sambamba na wewe kuhakikisha kwamba ibada hii inawafikia wakazi wa Mwanza na Tanzania nzima na nje pia kwa ujumla.
Yeah. Asante sana.
Naam, huyu ndo alikuwa John Lisu akizungumzia live recording yake hiyo ya tarehe 1 ya album ya Mtakatifu. Na hii ni back to back ya social networks ya Trinity Media TZ. Bado usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Mtu wa Mungu, hebu gusa hilo button hapo ni subscribe ili uwe mjanja wa kwanza kupata update zote zote zinazoendelea hapa, au sio? Shout out sana na Mungu akubariki. Tukutane next time.